Kwanza tuseme tunaishukuru serikali. Nataka tuongeze vyanzo vingi zaidi. Tunataka tuongeze vyanzo vya joto ardhi huko Mbeya, alafu tunataka tuongeze vyanzo vya jua. Ndio maana utaona kule Kishapu tunajenga mradi mkubwa wa megawati 150, lakini kule Singida tunataka tuanzishe ule mradi wetu wa upepo na tayari tunakamilisha taratibu za MOU kwa ajili ya kumpa kandarasi kwa ajili ya kwenda kufanya feasibility study. Njombe vile vile na kwenyewe tunahitaji joto ardhi. Serikali ilitoa bilioni 13 na tushanunua na mitambo. Serikali imefanya kazi nzuri sana. Ukienda kule, tulienda Ngozi, utaona kwamba mitambo ipo, kila kitu kipo. Tulikuwa tunakusudia kuanza uchorongaji tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu. Bahati mbaya mkandarasi wetu kutoka Kenya alichelewa kidogo, lakini tunaamini kwamba katika kipindi hiki kifupi tutaanza uchorongaji. Na kwa kweli mradi huo ni mradi mkubwa sana kwa sababu utatusaidia kupunguza utegemezi wa chanzo cha gesi pamoja na maji. Lakini pamoja na yote hayo, tunataka tuongeze vile vile vyanzo vya maji. Rumakali tunajenga, Kakono tunajenga na mahali pengine tuanze kupajenga na kupaendeleza. Wito wetu na kwa kweli tunaona baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika tutakuwa na umeme wa kutosha, lakini tunavyoangalia ukuaji wa uchumi unaenda kwa kasi sana, lazima kuwe na vyanzo vingi zaidi. Tukibaki hivi hivi tulivyo, tukasema tuna bwawa la Mwalimu Nyerere tu relax, hii itakuwa likizo ya miaka 10 tu, baadaye tutarudi hapa tuna mgao. Sasa tunachotaka kufanya ni kwamba tuongeze vyanzo vingi zaidi ili tuweze kuangalia uchumi wetu. Nitakupa mfano. Viwanda vinajengwa vingi sana na viwanda vingine vinahitaji umeme. Na Mheshimiwa Rais amefanya msukumo mkubwa wa kuleta wawekezaji ndani ya nchi. SGR peke yake inahitaji megawati 80, unaweza ukaona. Maana yake ni kwamba mtambo mzima wa Mtera unatosha kuendesha SGR. Maana kuwatoe watu wote uchukue Mtera nzima iendeshe tu SGR. Tunavyo viwanda ambavyo kiwanda kimoja kinahitaji megawati 8 na megawati 8 ni umeme unaotosha baadhi ya mikoa midogo tulionayo. Sasa Pwani peke yake nilikuwa na mkuu wa mkoa akaniambia kwamba kumejengwa viwanda vipya 37 na hivi viwanda 37 vyote vinahitaji umeme. Ukienda kule ukanda ya Ziwa migodi mingi imejengwa. Ukienda Mahenge kuna mgodi mkubwa Black Rock unajengwa, wenyewe peke yake unahitaji zaidi ya megawati 30. Nina uhakika kama hatutafanya chochote sasa hivi, hii holiday ya miaka 10 ni muda mfupi sana. Watu wameongeza kasi zaidi. REA anapeleka umeme kila mahali, na mahali fulani kukifika umeme, shughuli za kiuchumi zinabadilika, zinaanza kutegemea umeme na mahitaji yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ni lazima tuongeze kasi ya kuzalisha zaidi, bila kujali kwamba sasa hivi tumeshafika mahali mahitaji tumeyazidi, uzalishaji umekuwa wa juu. Wakati huo tutakuwa tunawauzia majirani ambao tutakuwa tuko nao kwenye Eastern African Power Pool pamoja na SADC.